Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu jinsi alivyo mwema huwa ana uwezo wa kufanya jambo lolote lililoshindikana kwa njia ya muujiza. Kuna kisa sitataka tusome, hiki ndio kisa cha kufungia kazi na kwenda kufanya maombi, kitakutia nguvu kwenye imani. Amen. Kwanza nisome ili andiko mwenyewe, alafu nitakupa hicho kisa. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hii ni Wakorintho wa kwanza 2:5. Ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu, tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye huku duniani kwa uweza wa Mungu ulio ndani yetu. Hii nayo ni Wakorintho wa pili 13:4. Yaani kwamba Mungu anajua wewe huwezi kutafuta pesa ukapata hizo milioni za kununua kiwanja, ndio udhaifu wako, lakini kwa nguvu zake atakusababisha wewe uweze kumiliki hicho kiwanja. Anajua kwa ugonjwa huo pesa ulionayo huwezi kujitibu wewe ukapona. Kwa sababu hiyo atakutafutia njia ya ugonjwa huo kuondoka mpaka utashangaa, na njia hiyo ni halali, sio kwa tunguli. Maombi tu yatakufungua tatizo lako iliyokuwa zito na yataisha. Tena mepesi, sio mpaka ya utishwe na kanzu kubwa wame sasa leo, kuanzia leo imekwisha. Yaani mpaka ukiona mabadiliko sauti ndio ujue sasa ndio limeponywa sasa leo. Hamna. Mtu anakufungua kawaida tu kwamba nenda, kwa sababu Mungu ameshakufungua tayari. Beba lile neno kwa uzito. Tayari ni neno limetamkwa. Wakati mwingine sisi tumejaliwa neema kubwa sana. Yaani naona maisha yako ya mbele, afu naona jinsi unavyokwenda kubarikiwa kwa mbele. Kwa hiyo ninaposema nenda, unaenda kubarikiwa. Nimeshakuona. Kuna binti mmoja ambaye tena ndio anapiga simu hapa. Ilikuwa aje, sijui imekuwaje. Naona kakwama. Alipokuja kumuona yuko kule, kumbe mara ya kwanza nilishawahi kumwombea, alikumbwa na pepo la kutaka kwenda, yani ile elimu ya juu, ile amini ile ilikuwa inaenda A level. Sasa pepo likamkumba asiende. Unajua akakataa, anasema mimi siendi, yani najisikia naye afadhali kufa yani kuliko kwenda huko. Nikamwambia mamake mlete. Kumleta hapa nikamwombea. Kuja kumwombea akafunguka akaenda. Sasa ameenda piga form 5 hatujaonana. Piga form 6 hatujaonana. Sasa unajua ni muda. Nimemsahau. Ghafla siku amekuja yuko pale amekaa na walikuja na wengine hapa. So wanakuja kuja watu hapa. Sasa niko hapa namhudumia, kile kimwangalia ile sura kama nilimuona mahali, lakini ile sura mbona nikiangalia naona kama sio ya nchi hii ile. Yaani nikimwangalia anaonekana kama ni mtu ambaye kama sio kwamba ameishi mataifa ya nje huko ya Ulaya na Marekani, basi yaani nimeshangaa kuona hivyo. Basi ni mtu huko huko kuna muita. Sasa alipokuja tu break ya kwanza nikamwambia, hivi wewe ni nani? Akaniambia, baba, umenisahau mimi, uliniombea mwenyewe hapa. Ah! Ndio wewe fulani wewe. Eh. Ah! Mbona uko hivyo sasa? Mbona sasa una mwelekeo mwingine? Yaani kama sio mtu hapa Tanzania. Sasa baba jamani, mbona Bwana asifiwe. Nikamwambia sikiliza, wewe unaandaliwa wewe. Mataifa ya nje yanakuita. Ulishawahi kuomba hata kuomba sasa, yani hata kuwaza kwamba nitakuja kwenda nje. Nikamwambia sasa wewe ndio unaenda wewe. Kwa sababu ni neema imetokea kwamba tayari Mungu ameshampika, amemchukua na kumweka kwamba huyu nafsi hii inakwenda mataifa hayo. Yaani unamuona tu mtu huyu sio hapa. Sasa sisi watu tunajaribu kuona. Naweza kukuangalia nikakuona ni mfanyabiashara mkubwa sana, alafu wewe leo unalia na umaskini. Bonge la mfanyabiashara. Kuna siku moja binti moja alikuwa analia na tatizo, ndugu yake na yule pale, na ni kijana wangu yule pale. Kanipigia simu yani wamemtoa kwenye nafasi yake ya kazi, wamemweka nafasi nyingine. Akawa analia sana. Mimi niliposoma majira yake nikaangusha kicheko kimoja cha kinabii. Sasa baba, sasa mbona unacheka sasa? Nikamwambia yani nacheka kwa sababu yani unavyolia la ninavyokuona bado miezi 3 tu unapandishwa ngazi ya juu zaidi. Alafu wewe unalia leo. Ah, baba yama, nikamwambia subiri nije huko. Ndio nikaenda kule namkuta mtu yani uso umekunjamana, mimi nimekasirika, mimi nataka hata niache kazi. Nikamwambia usisubutu tena, kuanzia leo ifurahie hiyo kazi. Na mtu akikuuliza mwambie tena nilikuwa natamani sana niwe kazi. Wakati unajua kabisa sio hapo. Hapo ni kwamba unapitishwa. Mungu anapotaka muinue mtu Juu huwa anatumia kanuni ya spring. Spring ukiliweka hapa limeinuka liko hapa. Lakini ukilibonyeza chini alafu ukiliachia linafanyaje? Linaruka zaidi ya kiwango ambacho ulikuwa umeliweka pale. Ndio? Ili iruke spring lazima uiminye chini kwanza. Alafu iachie kule. Sasa maisha ya wanadamu Mungu anafanya kama spring. Anafika anaangalia anasema huyu sasa amelia muda mrefu sana, imetosha. Basi anachokifanya pale anakuja anaongeza spana, ile spana anakaza nati zaidi. Wewe unaona mbona maisha ndio yanazidi kuwa magumu? Wakati nimelia sana, ndio maana nasema ukiona hali ilikuwa mbaya afu ndio inazidi kuwa mbaya zaidi, ujue wokovu wako ndio unanukia. Yaani ukiona mambo yanakuwa mabaya kuliko yalivyokuwa mpaka unachanganyikiwa unatamani kufa, hapo ndio saa sasa Mungu anataka kuingilia kati. Kwa sababu ujue umeminywa hapo ili uruke. Sijui mnanielewa. Naona baba nani anacheka. Ndio ilivyo nakwambia. Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka kipindi ambapo nilikuwa ndio natoka sasa kwenye hali mbaya ya umaskini uliopindukia, uliokithiri. Yaani mwaka huo ndio ule mwaka ndio niliomba kufa. Huo mwaka ndio niliomba kufa. Kumbe ndio nilikuwa naanza kuondolewa sasa. Yaani nilijitupa kitandani, nikaambia maisha kama ni haya. Sikilizeni nyewe wote mnaotufuatilia huko. Haya mnayosikia hapa ni Roho anazungumza na nyie. Nilijitupa nikajinyoosha mpaka nikakumbuka kumbe ndio maana Elia naye aliomba kufa jamani. Yaani kisu kinakata kwenye moyo. Unajua kisu? Yaani jamani ule uchungu sitamani mtu umpate. Sitamani mtu umpate. Yaani ule uchungu unaweza ukajiua mtu. Yaani uumwi wewe, huna ugonjwa wowote, lakini maisha unayopitia ya maumivu yote yanakimbilia huko, huko ndani. Yaani nasikia kabisa unavyoona mtu ambapo anachukua kisu na kuchinja, maumivu unasikia unapokatwa kidole. Ndio nilikuwa nayasikia huku ndani. Yaani unahisi moyo kabisa kama vile unatoka damu zinadondoka. Unaona kama damu zinatiririka, maumivu. Unafikiri tuko hapa tumepita. Tumepita. Kubarikiwa ni lazima. Kwa hiyo wakati unaona unapita sana, tulia na Mungu hapo. Uliza waliopita kama wanaopitia kama wewe. Kwani ilikuwaje kuwaje baba? Kuna mtumishi mmoja anasema, baba sisi bwana wengine hatuna hata nafasi ya kuonana na mtumishi. Tunamuogopa. Nikamwambia nyinyi ndio mtapata shida sana kwenye maisha yenu. Kama mtumishi anakuwa ni wa kuogopa badala ya kutumiwa ili aweze kuinua maisha ya watu wake, ni tatizo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishiniogopa utanifesi vipi? Utaniambiaje unayopitia? Haleluya. Ndio maana mimi pamoja kwamba ni nabii, namshukuru Mungu sana kunipa uchungaji. Kwa hiyo na upande wa kucheka na ule upande wa kuchuna namna hii. Nikichuna, kuna mmoja anasema wananiita eti nabii mkali kwenye mtandao. Wanasema yule nabii mkali yani. Mimi sio mkali, yani sijui tu inakuwaje. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtu na misimamo kwamba nikisema jambo nimesema, na hilo jambo nikiona nimeng'ang'aniza, ujue kuna roho inathibitisha litakwenda kufanyika. Sasa wanasema ni mkali, sio mkali, ni msisitizaji. Bwana anasema hapa katika maandiko kwamba imani yetu isijengwe katika hekima bali katika nguvu za Mungu. Kuna kisa ambacho tunamalizia twende kwenye maombi cha wakoma. Hebu jichukulie kama wewe ndio mmojawapo wa hawa. Je, unatokaje kwenye tatizo? Hawa watu walikuwa wamekwama, hawana njia, yaani wanasubiri kufa. Kisa hiki cha wakoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Unaweza kuandika mstari kuanzia mstari wa 3 mpaka mwisho, andika mpaka mwisho, sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mwisho, utakapoona wewe unaishia ile story. Maandiko yanatuambia kulikuwa kuna watu wakoma wanne, hawana uwezo wa kufanya kitu chochote, ni wakoma. Anasema wakati huu kulikuwa kuna njaa kali, lakini pia kuna vita nje. Kama kipindi hiki Tanzania, unaona kwamba watu wanamenyana na uchumi, huku wakati huo kunaomba kuna corona, huku unaomba upigwe sindano, hujakaa sawa, unaomba huku sindano zenyewe, huku unasikia wengine wanakufa, hujakaa sawa, unasikia kuna wengine huku sio wamepatwa na nini na sindano. Yaani unasikia taarifa huku zinasema sindano ni nzuri, unasikia taarifa zinasema wewe tu, mpaka unashindwa kuamua sasa nichomwe nisichomwe. Yaani sasa hao wakoma njaa imewapiga pale ndani, huko nje kulikuwa kuna majeshi ya Washami maadui zao, na ukuta umetanda, na Israeli walikuwa wanajengea ukuta na wanakuwa ndani ya ukuta. Sasa huwezi kutoka nje, sababu kutoka nje unakufa.
Na ukibaki ndani vyakula vimeisha, napo unakufa na njaa. Unaona jinsi ambapo kuna maisha unafikia mtu kote kunakuwa kumefunga. Kunapokuwa kumefunga kote, sasa hii kanuni kuanzia leo ujifunze, hii ni hesabu sasa. Ukiona kila njia imefunga, chagua njia mojawapo ambayo utaiamulia hiyo, kama utapona sawa ama utakufa sawa. Yaani katika hizo njia zilizofunga, usisimame, usibakie tu hapo ulipo, chagua moja katika hizo njia zilizofunga, ifuate moja. Kama utaishi uishi, kama utakufa ufe. Ukiona umechagua moja hii, Mungu atatumia kuifanyia muujiza. Sema amina. Sema amina. Yaani akili yako imefika mwisho, umeomba maombi imefika mwisho, biashara unaona uelewi. Yaani akili yako ikikuelekeza hata vitu vya kama vya ovyo ovyo, lakini ndio vya kiimani, wewe vifanye. Hata ikikwambia tu hebu chukua mchanga ugeuze kuwa ni wateja, wewe beba mchanga, sema kwa jina la Yesu wateja, mnataka mtaki leo kwa jina la Yesu mtaanza kuja hapa. Njooni kwa jina la Yesu mimi nike hapa. Rusha huo. Alafu utashangaa Mungu anafanya kazi na mambo ya ajabu ajabu sana. Si unanielewa? Yaani umefika mahali umegonga mambo, usibaki ulipo. Tumia njia yote ile unayoona nitaiweza kujaribu. Hiyo hiyo, jaribu. Wakoma, haleluya. Wakoma walifika mahali wakasema hatuwezi kubaki tulipo. Amen. Wakasema lazima tujaribu mojawapo. Wakaulizana neno moja zuri huwa nalipenda sana. Tukibaki hapa twafa. Tukienda nje tunauawa na majeshi ya Washami. Sasa tufanye nini? Maana tukikaa tutakufa, tukienda tutakufa. Sasa labda tuamue jambo moja. Wakapanga sasa. Yaani wakaanza kushauriana wenyewe kwa wenyewe. Maandiko yanasema kwa vile tukikaa tutakufa na tukienda kule nje kuna majeshi tutakufa, ni heri tuende kuliko kukaa huku tutakufa na njaa, hakuna kitakachotuokoa, ni njaa tu itatumaliza, hamna chakula. Kule nje kuna vitu viwili, wanaweza katuua ama wakatuteka nyara wakatulisha chakula, alafu tukawa hatufi. Yaani watatukamata ndio, itakuwa ni tatizo, tumetekwa nyara, lakini kuna chakula, kwani wao si wanakula, watatulisha. Kwa hiyo wakaamua kujipeleka kwa majeshi wenye wazima wazima. Maandiko yanasema wale wakoma wakatoka, wakachukua hatua, wakafanya maamuzi, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda, wakaanza kwenda. Walipotoka nje ya lango, wanaona kumetulia usiku, wakaanza kwenda kufuata eneo ambalo ndio wameweka kambi jamaa kwenye mahema yao kule. Wakaanza kwenda, walipokaribia karibu na mahema wakakutana na kitu cha ajabu. Wale wakoma wanne wakashangaa, wanajeshi wanatoka mbio kwenye mahema, wanakimbia mbio, yani vikosi vinakimbia vinaacha mahema. Sio kashangaa nini? Hebu twende, kuna nini? Kila wakizidi kwenda ndivyo wanazidi kutimka na wengine. Kumbe Biblia sasa mbele inaelezea, inasema Mungu akaamua kuwasikilizisha wanajeshi kwa wale wakoma, akageuza kusikilizisha vishindo vya majeshi, yani vikasikika, yani ni wanne wanaenda namna hii na wananyeta na wenyewe ukoma, unajua hawana vishindo vigumu, lakini anasema akawageuza, akafanya vishindo vingi, akavigeuza mara elfu ngapi sijui, yani vikawa vinasikika ni majeshi ya Israeli wanakuja. Kwa hiyo wao wakajua ni majeshi ya Israeli wanakuja, kumbe ni wenye ukoma hawa wanne. Haleluya! Nakwambia kuta hema ziko wazi, nyara ziko wazi, silaha ziko wazi, vyakula vimejaa. Wakaanza kuchukua, wakaanza kuficha. Baadaye wakashauriana tena, kuliko kuficha afadhali twende tukawaite watu waje wabebe ndugu wenzetu huko ndani. Hebu fikiria, watu wana akili zao, wana macho, wana miguu iko kamili, haina ukoma tena, wengine ni wanajeshi wako mle ndani, wameshindwa kusababisha ndani ya Israeli wapate chakula, wameshindwa kuwatimua wale wanajeshi kule nje, na silaha wanazo, wameufyata mkia mle ndani, nakwambia, na masilaha yao. Ndio maana mimi nawaambia, Mungu asipoulinda mji, anayekesha na kesha bure. Mungu asipomlinda rais, wale mabodyguard wanajisumbua. Ukiona rais amemaliza muhula wake, ni Mungu amemlinda, wala sio mabodyguard. Mabodyguard ni kuzuga tu kwa kwamba msimuingilie kirahisi rahisi, lakini yani mauti ikisema inamtafuta mtu haiogopi bodyguard. Mnanielewa eh? Si mnaelewa? Lakini Mungu akiamua kutumia njia zake kukubadilisha maisha, nakwambia utawashinda waliosoma.
Utawashinda wenye mabiashara makubwa. Utatoka kuanzia chini ulipo hapo, utapandishwa kwenda juu. Na Mungu kuamua kwake ni leo, anataka kuamua leo. Anataka wewe leo useme naamini, nataka nianze process ya kuwa Mungu anaweza kutenda muujiza ndani ya maisha yangu, nataka niishi kwa muujiza. Nenda kwa imani. Sasa unaenda kwa imani kwa namna gani? Kuanzia leo usiangalie hali ya jambo lako ama tatizo lako, angalia nguvu za Mungu juu ya tatizo lako. Je, Mungu anaweza kufanya mambo gani? Unajua, unasema yani siku hizi sijui inakuwaje. Siku hizi kwa kweli yani kupata kazi ni ngumu sana. Ukiamua unataka kazi wiki hii, unaweka nia kwamba wiki hii baba nataka niende kazini. Wiki hii. Wapi wewe unajua nataka niende kazini. Toka nyumbani, acha kushinda nyumbani. Nenda katembee. Nenda kwenye maofisi. Pita pita kama mjinga hivi. Pita pita kama mjinga tu. Nenda tu, pita tu. Pita tu. Kuna saa utafika utasikia miguu imepiga breki. Naomba hebu ingia hapo ofisini. Mbona najisikia imani ya kuingia hapo ofisini? Unaingia pia samani. Nilikuwa ninahitaji kumuona meneja mwajiri. Una shida naye gani? Ah, nataka tu nimuone. Maana vitu vingine sio vya kumwaga kwa kuku wengi. Na shida naye muhimu sana binafsi. Ah, sawa, yuko sehemu fulani hivi, msubiri msubiri. Unamwona meneja, tafadhali, nimekaa bila kazi lakini mimi nina uwezo wa kufanya kazi hii na hii na hii na hii. Nilikuwa naomba unipatie kazi. Inahitaji pia uje, kumbuka hapo inataka imani. Si ndio? Ndio maana imani ni kitu cha muhimu sana. Unaongea naye na unashangaa anakwambia, oh, tena bahati sana tulikuwa tunasubiri tunatafuta mtu mmoja. Yaani huamini mpaka unasema kumbe saa zingine unaweza kukaa kusema hamna kazi, hamna kazi, kumbe kazi zipo hujatafuta. Tumia nguvu zako jumlisha na nguvu za Mungu katika kutimiza ndoto zako ili mambo yako yapate kwenda. Kama kuna hofu inazuia, ujue ni pepo, lazima litimuliwe leo. Kama kuna nguvu inakukatisha tamaa, nalo ni pepo, lazima litimuliwe leo. Kila ambacho kinajaribu kukurudisha nyuma kwamba uwezi, uwezi, ni pepo. Mungu hajatuumba sisi kushindwa, alituumba tuweze tena katika hali tulizo nazo. Kama wakoma waliweza kusababisha yani watu, yani taifa la watu kwenda kupata vyakula, yani mpaka vikashuka bei, mpaka vikashuka bei. Majeshi yamekimbia, wakoma tu wamekonfuziwa, wakafikiri ni majeshi. Mungu atashindaje kumconfuse mtu ambaye anakusumbua wewe? Atashindaje kumconfuse mtu anayekusumbua ili aachie mlango alioushikilia kwa maisha yako? Ana uwezo. Sema watu hawajui kuseti mitambo ya kiimani. Simama juu, hebu simama. Na wewe ulioko kule ambaye tunasali pamoja kupitia mtandao, unaweza ukasimama pale ulipo, tuungane pamoja katika hii. Mungu anaongea saa hizi. Chukua hatua ya imani, inua imani yako. Amini yani. Amini kwamba hutaki tena kuendelea na hali ulionayo, unataka kwenda kwa njia ya muujiza. Sasa uende ukapiga hatua nyingine ya kufikia kufanya mambo makubwa kuliko uliyokuwa unategemea kuyafanya. Umezoea kufanya mambo uliyozoea kwa kawaida. Amini sasa kufanya mambo makubwa kwa muujiza. Amini kupata contract kubwa kuliko ulizozoea. Amini kwenda kufanya biashara kubwa kuliko ulizozoea. Amini kupata mume bora kuliko wadanganyifu uliokuwa unakutana nao. Amini kupata mke bora kabisa. Amini kujenga nyumba yako ikiwa imebomoka. Amini kumiliki viwanja na kujenga nyumba ingawa mshahara wako ni mdogo. Amini muujiza utakufanya ukamiliki kiwanja na nyumba. Kwa sababu nataka nikuhakikishie, wala si kwa pesa zako unafanikiwa. Wewe unafanikiwa kwa sababu Mungu ameweka mkono tu ili ufanikiwe. Basi amua, chagua Mungu aweke mkono juu yako. Chagua leo nguvu za Mungu hizi za mambo ninayokwenda kutamka hapa yaje juu yako ya kuwekea mkono. Maisha yako ni lazima yabadilike ili kazi ya Mungu nayo ibadilike. Kanisa la Mungu ni wewe, lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo. Naomba chorus ya chini sana ili tuende katika wakati wa kuishusha mvua ya Mungu ya baraka toka juu mbinguni. Majeshi malaika wako mahali hapa tayari kwa ajili ya kugusa maisha ya watu na kwenda kubadilisha maisha ya watu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanakwenda kusafishwa hapa. Kuna watu nyota zao zimetiwa uchafu, zimechafuliwa. Nyota maana yake nafsi yako imeguswa na kuchafuliwa ili uonekane ufai katika maeneo yale, ufai katika lile eneo, ufai kuitwa mama, ufai kuitwa baba, ufai kuitwa mke mtu, ufai. Yani kuchafua, usiingie katika baraka yako.
Pepo hilo litakwenda kupigwa leo kwa jina la Yesu. Naomba chorus. Na sipendi kuomba mara tatu mara nne. Mara nyingi unapofika wakati huu unatakiwa umeshaandaa chorus yako. Watu wanatakiwa kuingia katika tafakari, waingie katika kufikiria huyu Mungu anayekwenda kunifanyia mambo makubwa siku ya leo. Lazima kuna vitu vitawatoka watu leo hapa, kuna vitu vinawavuka watu, yaani vinachomoka kwenye mwili, vinaachia mwili wako na nafsi yako ili uende kiwango kingine, mambo yako yapate kuwa mazuri. Mambo yako yapate kuwa mazuri. Mimi namwamini Mungu wangu naye mhubiri niliyemleta kwako, kwa sababu ameshatenda mambo makubwa ndani ya maisha ya watu wengi, hata na kwangu ametenda. Kama ameweza kuanza kwangu na akatenda, kwako atashindwa kivipi? Mbona ametenda kwa kanuni ile ile? Kwa sababu sikumuona mtu kama mtu physically ambaye amekuja akasema na kufadhili, lakini Mungu akasimama katika kazi ile ile anayoifanya, ile ile inaonekana ni ndogo, lakini anakwenda kufanya mambo makubwa sasa, na yanaonekana ameshafanyika mengine makubwa pia. Na wewe katika mshahara wako mdogo utakwenda miliki nyumba. Nimesema katika mshahara wako mdogo huo, kwa jina la Yesu hakika utamiliki viwanja, sio kiwanja. Nakwambia katika hali yako hiyo hiyo unaona kwamba haifai, imeshindikana. Sasa hilo jambo lilikuwa limeshindikana litawezekana kwa jina la Yesu. Linakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wameweza kumtafuta Mungu katika maeneo ya uchumi, hawajamuona Mungu, watamuona Mungu kuanzia leo. Waliomtafuta Mungu katika afya, leo afya iwe ni kifungo cha magonjwa kinakatika leo, iwe ni pepo lilizuia kwenye maisha yako ili usiweze kufanya kazi kwa bidii, hali ya uvivu itaondoka leo. Iwe ulizuiliwa ili kwamba usipate mtoto, siku ya kufunguliwa mlango wa mimba yako ni leo kwa jina la Yesu. Pepo linalozuia mimba litaondoka. Pepo linalozuia fedha kuingia kwa wingi mkononi mwako mamilioni litatoka. Kama ulilimitiwa pesa zako ziishie malaki, sasa utaanza kukamata mamilioni kwa jina lake Yesu Kristo. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama ulikuwa kiwango chako cha kiroho kiko chini, nguvu ya Mungu leo itakuingia. Utakuwa na imani kubwa ya kuweza kuinua hata waliokufa, hata yaliyoshindikana, hata magonjwa yataponywa, hata miujiza mikubwa itatendeka. Nimesema kwa amri ya Bwana, pokea neno hilo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Twende tukaombe pamoja kwa jina la Yesu. Sema, e Mungu wangu, Baba mwema, nyesha mvua, mvua ya miujiza leo, toka mbinguni, kama ulivyoshusha mana jangwani, shusha mana yangu leo, shusha mana yangu leo, ili nikaone maajabu, nikaone miujiza.
Ee Mungu wangu, Baba mwema, nyesha mvua, mvua miujiza toka mbinguni, kama ulivyoshusha mana jangwani, shusha mana yangu, shusha mana yangu, ili nikaone,
Roho ya muujiza inishukie sasa, ikabadilishe kabisa historia ya maisha yangu.
Roho ya muujiza inishukie ikabadilishe kabisa Historia ya maisha.
Ninaamini sasa kwa jina la Yesu, kwa neno la leo, historia ya maisha yangu kubadilika inaanza leo, inaanza sasa, inaanza sasa.
Nini sasa Jina la Yesu, kwa neno la leo, historia maisha yangu kubadilika anza leo, anza sasa, Anza sasa.
Ninawatangazia mizimu ya ukoo muliozuia kiwango changu cha imani kwamba kisipande, moto uwe juu yenu, Pepo za aina zote muliozuia pesa nisikamate kwa wingi, kwamba nisifikie milioni kwenda juu, moto wateketeze kwa jina la Yesu.
Nawatangazia mizimu ya ukoo iliyozuia kiwango changu cha kwamba kisipande, moto uwe juu yenu. Pepo za aina zote iliyozuia nisikamate kwa wingi, nisifikie milioni kwenda juu, moto wateketeze kwa jina.
Kila aina ya majini muliozuia nisifanikiwe kwenda hatua nyingine ya maisha yangu, achia sasa, pisha muujiza, pisha muujiza, Enyi mapepo, pisha muujiza, pisha muujiza, Toka mapepo, toka majini, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kila majini, kila mikosi, kila mikosi, iondoke juu yake, Kila mikosi, neema iwe juu yake, Mikosi hama, baraka ziwe juu ya mtu akaone miujiza.
Kila aina ya majini iliyozuia nisifanikiwe hatua nyingine maisha yangu, achia sasa, pisha muujiza, pisha muujiza. Mapepo, pisha muujiza, muujiza. Toka mapepo, toka majini, Yesu. Jina la Yesu. Kila majini, kila mikosi, kila mikosi iondoke juu yake. Kila mikosi, neema iwe juu yake. Mikosi hama, baraka zimiminike, Wakaone miujiza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nafsi itakasike.
Nafsi
Nafsi itakasike.
Nafsi itakasike.
Nafsi itakasike.
Nafsi itakasike.
Nafsi itakasike. Kwa jina la Yesu. Ni lazima kubarikiwa. Nasema ni lazima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka. Sema napokea. Sema napokea. Kubarikiwa kwangu. Ninapokea. Maji ya neema yamenijitia. Mvua ya baraka imenijia. Yesu, ninaapa kufanikiwa. Ninaapa. Lazima ninakwenda kufanikiwa. Lazima ninakwenda kufanikiwa. Kwa jina lake Yesu. Napokea miujiza. Napokea miujiza. Napokea miujiza. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo imegongwa muhuri ya baraka za Mungu hazitanipita. Kuanzia leo napokea nafasi za kazi, milango ya biashara, watu wataniita, watasema njoo, kuna nafasi huku, kuna kazi huku, nimefungulia hiyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu. Ndoa zitakuja. Ndoa zitakuja. Kwa jina la Yesu. Harusi zitakuja. Kwa jina la Yesu. Baraka zitakuja. Kwa jina la Yesu. Harusi zitakuja. Neema zitakuja. Pesa zitakuja. Miujiza itakuja. Katika jina la Yesu.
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 Ninapokea maisha mapya.
Napokea maisha mapya.
Maisha ya baraka.
Maisha ya baraka.
Maisha ya miujiza.
Maisha ya miujiza.
Maisha ya miujiza.
Maisha ya miujiza.
Katika jina la Yesu.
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 Inaponywa leo.
Inaponywa leo.
Inaponywa leo.
Inaponywa leo.
Nyota inarudishwa.
Nyota inarudishwa.
Nyota inarudishwa.
Nyota inarudishwa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika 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 jina la Yesu.
Geuza mtu kila mmoja aombe peke yake. Naona kuna pepo linaitwa ubishi hapa. Tazama pepo. Mkono wangu ni kama vile funza tu. Nauingiza mkono wa Yesu ndani ya mkono wangu. Moja, mbili, tatu. Mkono moto.
Yesu, Yesu.
Kwa jina moto wa Yesu.
Yesu,
Moto, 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 moto Yesu. Shia tumbo. Tumbo lazima lipokee mtoto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mkono anazuia mimba. Asipate mimba. Leo umepatikana. Huyu dada alizuiwa asipate mimba. Leo. Sha. Pa, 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 pa. Funga mikono yako. Pingu. Pingu kwenye mikono. Funga mikono yako. Pingu kwa jina la Yesu. Mkono wako umefungwa. Tazama mikono imefungwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, pepo inayozuia mimba. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Panga, panga. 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 Panga, panga, panga. Hey, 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 hey. Fire! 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 Jesus Christ, in Jesus, in Jesus, down, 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 kneel down, kneel down. Amri, amri, lala hapa, hapa, wewe.
Lala hapo. Hapa.
Yesu.
Mikono juu. Malaika Bwana. Naomba msogee kuleta malaika. Ngoja msogee kuleta malaika upanga.
Yesu.
Basi ndivyo. Rebeka, ondoka hapo, kuleta malaika. Malaika wa upanga toka madhabahuni. Njoo! Simama hapa. Inua upanga mwekundu juu. Inua upanga mwekundu juu. Unawaka moto. Legeza kipisi. Pepo ili chini nyoka. Legeza vipisi viwili. Moja, inua upanga. Mbili, inua upanga. Nikisema tatu, shusha, kata jini hilo. Chinja shingo ya jini hilo. Katika jina la Yesu. Tatu, kata.
Yesu, Yesu.
Yes.
Yesu, Yesu.
Yes.
Yesu.
Malaika mnaoshika mishale ya moto toka madhabahuni, vuteni pinde zenu, legeza kwenye jini. Haya, mwachie, achie, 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 ufanye mishale ya moto Mungu. Moja, mbili, tatu, mishale choma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu.
No. Pepo una mamlaka, uko chini ya mamlaka ya Yesu. Yes, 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 yes.
Yesu.
Hapa umefika, hapa umefika. Damu ya Yesu juu yako, tia damu ya Yesu juu yako.
Yesu.
Utaiogelea tu, utaiogelea tu.
Yesu.
Hiyo ya kwanza ni damu hiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu utaiogelea tu.
Yesu.
Hebu mwinue, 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 mwinue.
Yesu. Yesu. Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, yes, yes. Sasa utafanya nini? Huna nguvu tena, huna nguvu tena. Surrender, nyosha mikono yako kwa Yesu. Kazi yako imeisha, kazi yako imekwisha, kazi yako imekwisha, kazi yako imekwisha. Nageuza mahali hapo kuwa moto unaowaka kwa jina la Yesu. Yeah. Moto, yes. Tulia, tulia, unaenda wapi? Hebu tulia, tulia. Mbona una wasiwasi? Mbona una wasiwasi na umeshafunguliwa? Tulia, tulia pale ulipo. Tulia, tulia. Unaenda wapi sasa? Unashindana na nini? Unashindana na Mungu. Wakati unaponywa, ndio unaponywa sasa. Tulia, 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 unaponywa, tulia tu. Tulia, tulia, usishindane, utapata shida bure. Tulia mama, tulia, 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 tulia huko mbele ya mamlaka. Tulia. Huendi popote, majeshi ya Mungu yamesimama kote. Angalia majeshi ya Mungu kote yamesimama. Naona? Cheki majeshi ya Mungu kila sehemu. Angalia miale ya moto. Wote wale ni miale ya moto na waka. Wote wale ni moto. Wote wale ni moto na waka. Sema fire!
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto juu ya pepo hilo. Moto juu ya jini hilo. Tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu.
Jina la
Tayari, tayari, tumbo liko huru. Tumbo liko huru.
Jina la Yesu.
Tumbo linafunguliwa. Tumbo linafunguliwa. Huyu shida kubwa huyu dada kama mjui. Yaani ana miaka hajawahi kupata mtoto. Sasa unaona anazuia kila nikitaka niguse tumbo anazuia. Naona? Naona? Kila nikitaka niguse tumbo anazuia.
Yesu.
Jini hili ndio lilikuwa linasababisha ndoa yao inaenda huko.
Yesu.
Sikiliza, tumbo lazima atazaa kwa jina la Yesu. Atazaa kwa jina la Yesu. Atazaa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo. Moto. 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 Moto.
Kila goti litapigwa mbele za Yesu.
Moto Yesu. Moto Yesu. Yes.
Kila goti litapigwa.
Haya. Mwachie, mwachie Rafael.
Kila goti
Tumekufunga, afadhali utulie mbele za Mungu. Tulia mbele za Mungu. Huendi popote, kuna moto kila sehemu. Kila sehemu.
Yesu.
Kila sehemu kuna moto. Huendi popote. Huendi popote. Huendi popote.
Yesu.
Kila mtu aguse sasa, akigusa sema moto. Sema moto. Moto. Weke Facebook.
Yesu.
Moto. Fire! Fire!
Yes.
Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Tumbo hili lazima likazae.
Yes.
Lazima likabebe mtoto. Tumbo hili lazima likabebe mtoto kwa jina la Yesu.
Yesu.
Haiwezekani amekuja kuhitaji neema apate mtoto alafu mnazuia tumbo. Hey! Hey!
Yesu.
Upanga wa Mungu kwa jina la Yesu. Kaa!
Yesu. Yesu.
Upanga wa Mungu kwa jina la Yesu. Kaa! Yes.
Jina la Yesu.
Chia! Chia! Wewe, wewe, wewe. Achia, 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 achia.
Yesu.
Yaani mambo ya aibu.
Halina aibu.
Yesu.
Fire in the name of Jesus Christ. Mwacheni. Mwacheni. Mwacheni.
Ibakasayanda raboshi.
Anafikiri sisi tunashindana, hatushindani, ni moto sisi. Sisi ni moto. Hauendi popote.
Yekerebosika
Tulia pale kwa mbele za Mungu. Tulia mbele za Mungu. Huendi popote. Tulia. Tulia. Hey, shit. Hey.
Yesu, Yesu,
Fire. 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 Fire in the name of Jesus.
Yesu,
Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire. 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 Tumbo litazaa.
Yesu,
Tumbo litazaa. Tumbo litazaa. Kwa jina Yesu. Kwa jina tumbo litazaa.
Yesu,
Linakwenda kubeba mimba.
Yesu.
Mimba itaingia moto na kuweka kwenye tumbo. Fire!
Ibakasayanda raboshi.
Chini lokalia kwenye tumbo. Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu.
Mwokozi.
Choma! Choma! Choma moto kwa jina la Yesu. Choma moto kwa jina la Yesu.
Yesu,
Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes.
Yesu,
Yes. Kama tena hiyo. Haya.
Yesu,
Mwacheni hapo tuone. Ana ujanja, una ujanja. Fadhali utulie mbele za Mungu hapa, mbele ya Mungu wa majeshi. Mbele ya amri ya Mungu wa majeshi. Tulia. Huna mamlaka, huna nguvu.
Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe jini, ewe machafu, mamlaka za giza, kila madhabahu toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tulia. Tulia tu mbele za Mungu. Tulia tu. Fadhali utulie. Kwa sababu kwa nguvu huna uwezo.
Kila kitu kila ulichomlisha shetani katika jina la Yesu, toa toa kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu, toa.
Haya, toa, toa vyote uliweka tumboni. Ulichoweka tumboni toa, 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 toa. Toa, tumbo linatakiwa likabebe mtoto. Tumbo linatakiwa likabebe mimba. Tumbo linatakiwa likabebe mimba kwa jina la Yesu.
Hakuna mamlaka inaweza kushindana mbele ya Yesu, hakuna mamlaka inaweza kushindana mbele ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tumbo lazima likabebe mimba kwa jina la Yesu. Tumbo lazima likabebe mimba kwa jina la Yesu. Tumbo lazima likabebe mimba kwa jina la Yesu.
Kila kilicholishwa, kila kilicholishwa kwa jina la Yesu, chomoka, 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 chomoka.
Tumbo likabebe mimba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe usishindane na huu ni moto, huu ni moto, umeshika moto.
Kila kilichopandwa kwenye shingo, kila kilichopandwa kwenye shingo kinateketea, kinateketea, kinateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umeshika moto. Umeshika moto. Tumbo lazima likazaa. Moto. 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 Moto.
Masayanda na makasaka.
Fire!
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Toa tumboni. Kila ulichokibeba. Toa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Relax.
damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tulia. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Tulia. Tulia mbele za Mungu. Usishindane, usiende popote. Tulia mbele za Mungu. Tulia mbele za Mungu. Tulia mbele.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tulia mbele za Mungu.
Toka!
Tulia mbele za Mungu.
Bye bye. Bye bye.
Selina, tulia mbele za Mungu. Selina, tulia mbele za Mungu.
Amekombolewa kwa Yesu. Bye bye.
Selina, leo ndio siku ya kukombolewa.
Nenda, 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 nenda.
Kwa jina la Yesu, ndio siku ya kukombolewa.
Nenda, nenda kwa jina la Yesu.
Tulia mbele za Mungu, usiende popote. Amri moja tunasimama huko.
Nenda.
Usishindane na amri ya Mungu.
Yesu amekuponya.
Hapo unashindana, usishindane na amri ya Mungu. Huna uwezo kushindana naye.
Yebo, Yesu, naweza yebo.
Kwa hiyo tu, hebu mwachie mikono. Mwachie mikono, relax. Oh, ni asante. Kila mmoja aseme asante Yesu kwa sababu ya nguvu zako, kwa ajili ya kumfungua dada huyu, maana hakika atakwenda kupata mtoto, atakwenda kupata mimba, tumbo lake litazaa kwa jina lake Yesu.
Asante kwa sababu ya nguvu zako, kwa ajili ya kumfungua dada huyu, maana hakika atakwenda tumbo lake litazaa kwa jina lake, majina yataungua moto, hakuna litakalo kwa jina la Yesu, kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu,
Majini yataungua moto, hakuna litakalobakia kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu. Fire! Jesus Christ.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
In Jesus Christ. Jesus Christ.
Ribakasayandaraboshika.
Vya kichwani. Vya kichwani kimoja kimetoka.
Kwa jina la Yesu.
Unakijua hiki? Unakijua hiki? Hiki unakijua? Huna mamlaka. Mimi ni moto, mimi ni moto. Mimi ni moto. Ukinigusa unaungua. Unaungua, unaungua kwa jina la Yesu. Hiki nini? Unajua? Nini? Punguza hiyo sauti. Punguza sauti. Yes. Yes, tulia, tulia Selina. Tulia, tulia. Ni saa ya kufunguliwa. Tumbo la mtu huyu ni kwamba linakwenda kuzaa mtoto. Yaani hii ni madhabahu linakwenda kuzaa. Ulizuia asizae, atazaa. Yaani sasa tumbo linakwenda kupata mimba.
Umefunguliwa, acha tena sikudanganya, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Inuka.
Oh, hawataki na tumbo, wanang'ang'ania tumbo lao.
Kwa jina la Yesu, inuka.
Tumbo wanazuia.
Inuka.
Tumbo.
Msikae.
Hilo tumbo linakwenda kuzaa. Mesahau leo anakwenda kupata umimba, anakwenda kupata mimba, anasema
Tulia tu. Mungu ameshakufungua kwa jina la Yesu.
Shetani, hatutaki uongo wako, hatutaki uongo wako.
Mmesumbuka muda mrefu sana kushikilia tumbo, lakini leo hii nguo hii naigeuza kuwa ni nguvu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu, hatutaki uongo wako.
Fire! Ni moto uliozunguka mwili huu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili.
Kila roho unaokaba shingo kwa damu ya Yesu, shingo yako ninaikaba kwa jina la Yesu, naikaba shingo
Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka. Moto umezunguka mwili. Moto umezunguka mwili.
kwa jina la Yesu, na kila alicholishwa tumboni, kila vitu alivyolishwa kwenye tumbo lake ninavichoma sasa.
Mwachie, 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 usiminyane naye. Uendi popote, mwachie. Mwachie, usitumie nguvu itakuchosha.
Ona vinavyoteketea, ona vinavyoteketea, ona vinavyoungua, ona vinavyoteketea kwa jina la Yesu.
Sababu hana uwezo wa kutuchosha sisi huyu. Ni pepo dogo sana. Ni pepo, wewe ni popote wewe, unaenda wapi? Wewe ni popote, angalia, umepatikana.
Navyoungua katika jina la Yesu katika jina la Yesu.
Leo umepatikana. Leo umepatikana. Oh, umepatikana leo. Oh, yeah. Mmezoea kutucheka tunapokemea mtoke, leo tunakucheka wewe. Pepo leo amepatikana jamani. Mnaona anavyoathirika ushetani. Ili tumwaibishe ushetani kwa sababu anasikiaga. Tuseme kwa jina la Yesu hilo. Hilo umeaibika shetani. Huyu mtu umeshamkosa. Umeshindwa. Hilo shetani umeaibika. Hilo tumbo anakwenda kupata mimba. Hata ulishikilia kwa mikono unajisumbua. Tayari mkono wa Mungu umeshaingia kwenye tumbo. Na anauona mkono wa Mungu ndani ya tumbo unafanya kazi. Unafanya ukarabati. Unafanya ukarabati. Mkono wa Mungu ndani ya tumbo unafanya ukarabati. Unakwenda wapi? Huendi popote. Selina T, huendi popote. Wewe Selina na hilo pepo halina mamlaka. Maana hapa ni 1, 2, 3. Yaani pepo dogo sana lakini linajifanya halina nguvu, ndio maana nataka litoroke, unaona? Halina nguvu. Halina nguvu, ndio maana nataka litoroke. Unaona? Yaani halina nguvu, ndio maana nataka liminyane kutoroka. Yaani halina nguvu. Sasa si wapi wewe ufanye nini? Unajaribu kujizalilisha wewe pepo. Mwachie, mwachie, mwachie. Hana uwezo. Tumbo linakwenda kuzaa. Nasema we unashika moto. Hizi ni nguzo za moto. Nguzo za moto unashika moto. Unashika moto. Piga moto. Moto! Choma! Moto, moto. Tumbo linaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Hili tumbo linakwenda kuzaa kwa jina la Yesu. Linakwenda kuzaa. Huwezi kuzuia tumbo miaka yote, huwezi. Yes. Sasa umeshindwa kazi kwa sababu huwezi kutembea na mtu mzima mzima. Wewe nenda bahari, toka zako uende bahari. Toka. Toka. Toka uende bahari. Toka uende bahari. Anointing water. Toka uende bahari. Maana ndio iliyochanganya ilivyompata tu. Sasa sikiliza, nakumaliza. Wewe unaenda nakumaliza. Unaenda wapi? Tulia hapo. Tulia nikuue. Nakumwagia sumu humo ndani jini. Umekufa kwa jina la Yesu. Huna mamlaka tena. Neno hilo limeshatenda kazi. Wewe wapi? Wewe ni popote. Wewe ni popote. Wewe ni popote. Anawalia timing hiyo. Anaangalia timing. Anaangalia timing. Unapata shida. Selina tulia. Tulia tu Selina. Unapata shida mwanangu. Moto unakuja, moto unakuja, moto unakuja, moto. Moto huo, moto. Uendi popote. Tumbo, moto, moto, moto. Moto, moto. Moto! Moto, nakomboa tumbo. Nakomboa tumbo kwa jina la Yesu. Chafu unaweka na ung'oa. Tumbo nimelikomboa. Tumbo nimelikomboa. Tumbo limekombolewa. Tumbo limekombolewa. Tumbo limekombolewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amekombolewa. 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 Nyema pepo mizimu, sikiliza, hamna uwezo. Nguvu zenu ndogo sana, madhabahu kubwa sana, msifanye mchezo. Tumbo limeshakombolewa tayari, hamna kitu. Vyote mlivyoviweka nimeviyeyusha kwa moto. Haya. Twende madhabahuni mwenyewe taratibu. Surrender. Tulia. Unaenda wapi? Unaenda tulia, tulia Selina. Unaenda wapi? Mama tulia kidogo. Haleluya!
Amen.
Ameni kubwa. Haleluya!
Amen.
Niliwaambia kuna siku za muujiza. Leo. Leo amepokea muujiza wake.
Amen.
Sasa haka kamzimu. Unakikumbuka hiki? Hiki unakikumbuka? Moto unawaka, usije huko, kuna moto unawaka.
Viharibiwe. Kwa jina la Yesu viharibiwe.
Kuna mmoja Same alifanya mchezo huu wa kupanda juu ya. Kupanda juu nikampungua kwa mkono, akafanya tu namna hii, karudi karudi. Alijirusha mwenyewe kama ndege. Huyu. Sasa ndio leo anataka leo.
Yesu.
Sikiliza, Selina mmemkosa. Kama mlikuwa mjui mmemkosa. Na bahati mbaya kabila chenu sisi hatukijui, lakini mnajua Kiswahili nye. Nasikia? Mmemkosa Selina. Sio wa kwenu tena. Alafu yule mliokuwa mmemfunga tumbo, tumbo limeshafunguliwa, ni mzima. Huyu amefunguliwa, huyu ni mzima, huyu. Sasa ni mama anakwenda sasa kupata mtoto huyu wa kwanza. Anakwenda kupata, hata mkatae mnajisumbua, tayari tumbo limeshafunguliwa. Tumbo tayari. Tumbo tayari. Mbona sasa mnaogopa nini sasa? Mbona mnaogopa sasa? Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Hebu geuka huku tuone tumbo. Geuka. Jamani, yani mapepo jamani, Mungu asaidie. Mungu asaidie sana. Lakini ndio leo anapona, ndio leo anapona. Kalisha. Ndio maana itakiwa uwepo kina baba Ebet kama hawa. Tumbo linafunguliwa. Bwana Yesu, piga hili jini mwenyewe. 1, 2, 3, radi, piga. Kazi yako imekufa. Imekufa tayari, tumbo liko wazi hilo. Yaani huko unamdanganya nani? Kwa wakati tumbo liko wazi, tayari tumbo liko wazi, mnangojea kubeba mtoto. Tayari, yani unatingiza kichwa bure, tunajisumbua tayari. Huyu umemkosa kwanza, yuko kwa Yesu. Si ndio maana leo yuko hapa. Kama mlikuwa mna uwezo, mlishindaje kumzuia asije? Mnatia aibu, mmeaibika yani. Nasikia? Mmeaibika, ili tumbo linakwenda kuzaa ili. Si unaona? Ili tumbo linakwenda kuzaa. Naogopa mkono. Tumbo linakwenda kuzaa. Ehe. Tayari imepatikana. Unaona? Moto unawaka. Huu ni moto unaowaka. Moto unawaka. Anaenda kubeba mimba. Mmeelewa? Hiyo ni amri sasa. Unaona mpaka vibe, unaona vifungo vinakatika. Umeona? Umeona hiyo? Vinazidi kukatika. Umeona watoto wangapi hao? Anaenda kupata watoto wangapi? Angalia. Angalia huku watoto. Watoto wangapi hao? Oh, watoto watatu anaenda kuzaa. Pokea watoto watatu haya. Haya watoto watatu. Wewe mmeshindwa. Watoto watatu. Watoto watatu. Watoto watatu. Watoto watatu. Hebu tulia, sasa mnahangaika bure tayari hao hapa. Tena hao wanaitwa madhabahuni. Watoto watatu. Watoto wangapi? Watatu. Selina anakwenda kupata watoto wangapi? Semeni watatu. Watoto watatu. Watoto watatu. Kwa jina la Yesu wanne. Angalia, angalia anahangaika kwamba alikuwa anataka sasa. Angalia anahangaika anateseka. Watoto wanne. Ona. Wanne. Kuna mwingine? Watoto watano wanamuita. Angalia. Wewe, sogea kwa mtoto, sikia na mtoto. Sikia na mtoto. Watoto watano. Subiri, subiri. Moja. Hebu nikupe vitu vyako. Ngoja nikupe watoto wako. Ngoja nikupe watoto. Kuna kitu umegundua. Angalia, angalia watoto wako. Angalia. Angalia watoto wangapi hao? Angalia wangapi watoto? Hesabu watoto. Angalia, angalia hesabu watoto. Wangapi hao? Watoto wangapi hao? Watoto wangapi? Wewe, watoto wangapi hao? Hebu angalia watoto. Watoto wangapi? Analinda mbaya. Hey. Yaani kuna kitu amegundua, sasa nataka nimalizie unabii hapa. Kagundua kwamba nataka kufanya. Oh. Yaani kashagundua nini nataka nifanye.
Sema Selina anakwenda kupata watoto.
Selina anaenda kupata watoto.
Tumpigie makofi Selina kwa watoto wanakwenda kujifungua. Watoto. Yaani analinda. Yaani anacholinda ni kwamba hawa wanataka niende nikabadilike kwenye unabii tumboni. Sasa ameshagundua mapema. Malize kazi. Sasa watoto tayari anakwenda kupata. Naona mayai matano haya. Nafanya mchezo. Haya. Selina. Tukuletee maji ya kunywa? Eh? Nataka maji unywe? Naomba mtu akalete maji kwenye nani haraka, kikombe cha kawaida. Tunaenda. Watoto watano. Letea maji mara moja tumalize kazi. Tayari mtu anakwenda kupata mtoto wake wa kwanza. Hayo sio, unaletewa maji mazuri. Unaletewa maji mazuri. Haya hapa mazuri. Ngoja nimtilie haya huko. Jamani, msipigie kwa vizuri. Ipo.
Anataka haya. Anataka kwenye chupa. Ngoja tumtilie kwenye. Umtilie hayo kwenye mwage kwanza. Hayo kwenye mwage. Hayo. Hayo sawa. Haya. Hayo hapo bwana. Si maji. Kwani hayo kwa nini? Hayo kwa nini? Haya nini? Si maji. Si unataka maji maji. Kunywa maji. Hayo hapo. Unataka si haya, unataka. Si hayo. Inatosha. Twende basi tumalize kuomba. Unataka wapi? Wapi? Hapo.
Kwenye kiti, mwekeni kiti, mwekeni kiti.
Leteni kiti hapo. Haya. Hayo ndo maji, hayo maji, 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 maji kwa jina la Yesu. Maji ya damu ya Yesu. Maji ya damu ya Yesu. Haya. Tayari, tayari, tayari. Kwisha. Kwisha kabisa. Watoto, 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 watoto. Twende kakuombee pale. Twende kakuombee pale. Twende pale. Hapo. Hapo madhabahu. Maji ndio haya yameshaletwa. Sasa mbona unavurugu?
Itakuwa zile pepo zile.
Tutulie. Mbona una tatizo gani sasa? Wewe si unatakiwa utulie. Unavuruga nini?
Pengine kafunga ndoa yule.
Wewe unaona mababa yote unafikiri utavurugwa.
Sasa kama kafunga ndoa na mapepo sasa.
Watoto watano ni hao, utakwenda kuwazaa hawa. Unaona umewabana hao? Hao watoto wako. Hayo mayai utayazaa kama hivyo unavyoona. Tulia. Huwezi kutoka kwa sababu yule mlango umefungwa. Yaani huwezi kutoka kwa ujumla, utoke. Kutoka. Anaogopa maji ya madhabahuni. Haendi popote.
Atafuta viatu vyake.
Kama viatu utapata, mtafutieni viatu vyake. Selina, tuliza kwanza akili kwanza. Utapata viatu vyako. Sasa mbona unafanya vurugu?
Hamna vurugu, kwani mimi nimefanyaje?
Sasa utulie.
Nimeshamaliza ibada kuondoka.
Haiko hivyo, unajua haiko kihivyo. Subiri subiri kwanza, utafutiwe kwanza rangi yake. Ibada hatujamaliza, ndio tunataka tumalizie. Tunamshukuru Mungu kwa pamoja.
Kachote wapi? Gombani, nataka nifungue mwenyewe.
Kwani haya na nini? Ngoja kwanza, unaenda wapi? Hatujamaliza ibada, tunamalizia ibada. Mbona Selina?
Naenda na mchungaji.
Mbona unaleta vituko? Unaenda kwa mchungaji wapi wakati mnajua mko wawili wewe? Huyo mwenzio kwanza umwache. Mko wawili hapo. Acha masiara vitu wakati mko wawili hapo. Ameja funguliwa huyu. Ila ana mwenzia hapo, ana mwenzia. Kama ni maji utaletewa. Jamani, hebu tumshukuru Mungu. Selina, hebu tulia tumshukuru Mungu pamoja. Tulia tumshukuru Mungu pamoja. Tulia, usimtoe, usimtoe. Selina.
Mishale juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe.
Kila roho kamata, kila roho kamata, na kikamata kile kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe. Tulia, tulia, tulia.
Nakifuta chini kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumbo hili utapata kupona.
Nakifuta kitoke, kiachie, kiachie kwa jina la Yesu tumbo, kiachie kwa jina la Yesu tumbo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kiachie kwa jina la Yesu, kiachie kwa jina la Yesu tumbo, kiachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumbo hili utapata kupona. Kwa jina la Yesu tumbo hili haonani na tena. Kuanzia leo unafunga utasa kwa jina la Yesu, umefunga utasa. Umefunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Basi tulia. Tulia tumshukuru Mungu. Usiondoke. Usiondoke.
Achia
Usiondoke kwa sababu hapo utadakwa. Kuna mapolisi hao, umeona mapolisi?
Wapi?
Hao hapo mapolisi, unaona mapolisi, hujaona kule polisi mwingine huyo polisi huyo. Mwingine yuko. Mapolisi hao wote waona.
Bastola iko wapi?
Bastola ile pale. Sasa bastola. Ile pale ukoni.
Lete.
Hiyo hapo.
Mwambie alete.
Akikufanyia tu hivi ni bastola unatunguliwa sasa hivi hapa. Ufi, mbona mshakufa humo ndani? Hem, tulia.
Kaburi liko wapi?
Nimeshawazika tayari kule kuzimu. Hamna mamlaka tena. Uenda wapi? Ili tumbo lazima lipigwe fire. Haya, rudi. Rudi kule, ukija huku kuna moto. Ukija huku kuna moto, rudi huko. Haya, tulia sasa. Mfereji wa moto kwa jina la Yesu.
Atakuwa na maelezo mo kwenye kiuno chake.
Mwachie. Kuna moto huko, unaenda wapi? Kuna moto. Rudi huko. Moto, uone miale ya moto. Upiti huko. Aha.
Hmm?
Kwa juzi mlikuja naye mlikuwa mmetulia tu, mlikuwa mnataka vurugu pale ofisini.
Mwanao huyu Anelia kamchukua.
Au mmekutana naye wapi Selina?
Watu wangeahirisha ibada, wengine wakaenda, afu huyu angebaki naye.
Wewe. Eti mmekutana wapi na huyu? Wewe rafiki yako mmekutana naye wapi? Tanga sehemu gani?
Huyu ni mgeni sana.
Wewe mgeni? Kwani ni wapi? Eh? Wapi kwenu? Kwenu ni wapi? Kwani wewe? Huyu ni nani wako? Selina ni nani wako? Selina ni nani wako?
Sijui akitaka zae, kwani vipi?
Sasa ndio hivyo, tumbo tumeshalifungua, anaenda kuzaa.
Utaona.
Anaenda kuzaa. Sasa mbona unakimbia? Mbona unakimbia sasa? Sasa kama hamtaki kuzaa, mbona mnafanya fujo? Mnachokimbia ni nini hapa? Eh? Anakwenda kupata watoto wake na kuanzia sasa hivi watoto watano wanakuja. Tulia. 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 Yaani uko tayari kukaa kwa ajili ya hivyo vitu. Na ving'oa 1, 2, 3. Tupa kuzimu kwa jina la Yesu. Huku uendi, huku uendi. Kuna maskari. Sasa tulia hapo, tulia.
Mbali tena hapo hata
Tulia. Tulia. Tulia hapo.
Huyu angebaki jamani, watu wa maombi.
Tulia.
Yes, ukitulia hapo basi tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu kila mmoja tumshukuru Mungu. Wakati tunamshukuru Mungu sio lazima ufumbe macho. Maana anataka kutumia attention yetu. Utoki. Kila mmoja aseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa sababu yote niliyoyaomba kwa jina lako yameshatendeka.
Sababu yote niliyoyaomba
Nimeshapokea.
Nimeshapokea.
Nimepona.
Nimepona.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Na nguvu zako Mungu tayari zimetenda kazi.
Zako Mungu
Nami ni mzima kuanzia leo. Nimeshabarikiwa Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, hakuna kitakachozuia baraka zangu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, Kitakachozuia baraka kila nitakachokifanya kwa jina la Yesu Kitabarikiwa.
Kila nitakachokifanya kwa jina la Yesu kitabarikiwa. Kila nitakachofanya kitafanikiwa, Kwa kuwa ndivyo mlivyonena.
Kila nitakachofanya kitafanikiwa. Kwa ndivyo kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na yagonga muhuri yote niliyoyaomba, maana yatatimia.
Nayagonga Yote niliyoyaomba, Maana yatatimia.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Tafadhali sogea madhabahuni na mama. Sogeni madhabahuni. Wewe usipotulia leo utoke huko ndani. Usipotulia leo tunakufungia huko. Hivi Mama Glory yupo. Mama Glory yupo. Fire! Wewe. Kunja mikono yako. Wewe usitumie mkono. Au kwenda.